Nikuombe uchukue sekunde chache kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante.
Dunia imeingia katika majonzi makubwa kufuatia taarifa za kifo cha gwiji wa filamu za mapigano, Chuck Norris, aliyefariki akiwa na umri wa miaka 86. Familia yake imethibitisha kifo hicho kupitia taarifa rasmi, wakieleza kuwa wamepoteza nguzo muhimu ya upendo, imani na mshikamano ndani ya familia yao. Akiwa amezaliwa mwaka 1940 kwa jina la Carlos Ray Norris, aliandika historia kubwa katika tasnia ya filamu za mapigano. Alipata umaarufu mkubwa kupitia mfululizo maarufu wa television Walker, Texas Ranger, uliomjengea taswira ya mtu wa haki na jasiri mbele ya mamilioni ya watazamaji duniani. Katika ulimwengu wa sinema, Norris aliacha alama isiyofutika, hasa kupitia pambano lake la kihistoria na Bruce Lee katika filamu ya The Way of the Dragon, tukio ambalo hadi leo linahesabiwa kuwa miongoni mwa mapambano bora zaidi kuwahi kuonekana kwenye filamu za mapigano. Safari yake ya sanaa ya mapigano ilianza mapema baada ya kujiunga na United States Air Force. Akiwa Korea Kusini, alipata nafasi ya kujifunza karate na kufikia kiwango cha mkanda mweusi. Baada ya kurejea Marekani, alijizolea umaarufu kwa kushinda mataji kadhaa ya ubingwa wa karate katika miaka ya 1960, mafanikio yaliyomfungulia milango ya kuingia katika ulimwengu wa burudani. Familia yake imesisitiza kuwa licha ya umaarufu wake, kwao alikuwa zaidi ya nyota wa filamu. Alikuwa mume mwenye upendo, baba mlezi na babu aliyethamini familia yake. Wameeleza kuwa aliishi maisha yenye kusudi, nidhamu na moyo wa kujali wengine, hali iliyomwezesha kugusa maisha ya watu wengi duniani. Kifo chake kimeacha pengo kubwa, si tu kwa familia yake, bali pia kwa mashabiki wa filamu na sanaa ya mapigano kote ulimwenguni. Chuck Norris ataendelea kukumbukwa kama ishara ya nguvu, ujasiri na nidhamu, urithi utakaoishi kwa vizazi vijavyo.